You some scriptures. Kwenye Yohana 12:36. Naomba tuanzie 34 alafu tutasoma na 36. Naomba tusome tu maandiko kwa utaratibu kabisa. Na maandiko kadhaa hapa nitataka tusome. Nisome Kiswahili chake.
Anasema basi mkutano wakamjibu, sisi tumesikia katika Torati ya kwamba Kristo adumu hata milele. Nawe wasemaje ya kwamba imempasa mwana wa Adamu kuinuliwa? Huyu mwana wa Adamu ni nani? Basi Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo,
nuru ipo nanyi muda kidogo.
enendeni maadamu mnayo nuru hiyo,
Tembeeni kwa sababu mnayo nuru.
giza lisije likawameza. Maana aendaye gizani hajui aendako. Maana mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru.
Mnayo nuru, iaminini nuru hiyo. Hiyo nuru hapo moja kwa moja anaelezea ni nani? Ni Kristo. Ili nanyi mpate kuwa nuru, wana wa nuru.
Wana wa nuru.
Kwenye hiyo nuru kuna mbegu, nataka uelewe, inaathiri vizazi. Hata kwenye injili tunayoihubiri, ili iwe ni injili inayoathiri vizazi, you must preach the gospel that manifests the light. Tuko pamoja? Inawachilia nuru ambayo inaathiri vizazi. Na nitaeleza, utagundua, utajuaje kwamba hii ni injili inayoachilia nuru ambayo inaathiri vizazi. What is the light? Light sijaidefine bado, nilikuwa na define fire. Light nayo kwanza inaelezea nature ya Mungu. Lakini moja ya pande umuhimu sana uelewe kwenye hii, light is the revelation, is the knowledge. Light is the revelation. Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Kuna tafsiri moja ya Kiingereza inasema hivi, the revelation of your word gives light. Ufunuo wa neno lako unatia nuru. It's a revealed word. Kumbuka kuna a word na revealed word. Kuna neno lingine liko covered by, tunaita mana iliyofichwa. Kuna watu hawajala, wamekula nusu mkate, hawajala mkate kamili. Anasema kufafanusha maneno yako, kujifunza katika ufunuo neno la Mungu kunatia nuru. Now hiyo nuru ni knowledge, ni knowledge, ni understanding. Darkness ni ignorance, giza ni ujinga. Biblia inasema kwenye kitabu cha let us, tuanze na Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 4. Mstari wa 4 anasema hivi, ambao Mungu wa dunia hii amefufisha fikra zao wale wasioamini, the unbelievers, ili nuru ya, let us read. Mungu wa dunia hii anahitajwa ni herufi ndogo, shetani amepofusha fikra zao. Chap kidogo ni dakika 5 za kumalizia.
Anasema ambao ndani yao Mungu wa dunia hii
Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini.
fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
Mwelewe Paulo mtume rafiki yangu hapo. Hasemi tu, hajasema tu ili siwafikie injili. Anataka kuonyesha hivi, when we speak of the gospel, it has to come out with the light. Lazima itoke na nuru. Tuko pamoja? Ukiona unakutana na watu ambao wanasema wamekaa injili, Mpentekoste, nimeokoka na miaka mimi kwenye wokovu, but you don't see them as illuminated men. You don't see light. There is the way you don't see light. Hata maarifa ya kimungu hawana. Na maarifa yenye nuru ni yepi? Ni ufunuo wa Kristo, mstari wa 6.
Mstari wa 6 anasema kwa kuwa Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo.
Mungu aliyesema nuru itang'aa toka gizani, Aliye katika uso wa Kristo Yesu.
Yesu Kristo.
Mstari
Wa saba.
wa 7.
Anasema lakini
Soma wa 5.
Okay, wa tano anasema kwa maana hatujihubiri wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana,
Kristo Yesu akuwa ni Bwana,
na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu alisema nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu,
Kwa Kiingereza anasema is the one has shone in our hearts.
atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu
To give us the knowledge of the glory of God In Christ, In the image of Christ Jesus.
Katika uso wa Yesu Kristo.
Image anayoongelea hapo sasa ndio kufanana naye. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa mfano, nikawa nakuhubiria tu hapa kila siku kuhusu wachawi, mizimu, waganga, hiyo sio injili ya nuru ya utukufu. Sio, unaelewa? Kwa nini sio ni injili ya nuru ya utukufu? Kwa sababu haikufanyi uwe illuminated, haupati ufunuo wa Kristo. Ndio maana kwenye kujifunza zile dimensions of Christ kuna mambo saba muhimu niliwahi kufundisha, niruhusu niyataje. Hayo yote mtu aliyeamini anapaswa afanane nayo. Kwanza, nia ya Kristo. You are not illuminated by Christ if your mind is not changed. You must have the mind of who? Christ. Wafilipi 2:15, wewe na nia hiyo ile kwa ndani ya Kristo. Namba 2, the Spirit of Christ. The Spirit of who? Christ. You must be filled of the Spirit, kwa sababu kujazwa Roho kunamfanya mtu wa ndani aliyebeba sura na mfano adhirike katika mwenendo, katika tabia na utendaji. Kwa Kristo hawezi kuonekana kama mtu hajajaa Roho. The more you are filled of the Spirit, the more you manifest Christ with his image and likeness. Tuko pamoja? Namba 3 ni neno la Kristo. Kuna tofauti ya neno la Bwana na neno la Kristo. The word of Christ ni ujumbe wa Kristo, ni ujumbe unaomfunua Yesu, ni ujumbe unaozungumzia Yesu ni nani, kwa nini alikuja, kwa nini alikufa msalabani, ni ujumbe unaozungumzia kazi timilifu ya Kristo Yesu, ni ujumbe unaomfunua Kristo ndani yetu na sisi ndani yake. Inaitwa neno la Kristo. Namba 4, dimension, hii dimension neno la Kristo, Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia hoja kwa neno la ina build faith. Namba 4 ni imani ya Kristo, the faith of Christ. Unajua kuna Yesu anasema yeye aaminie kazi nifanyazo na mkubwa kuliko hizi atazifanya, lakini anazingatia, anasema yeye aaminie. Unajua Kristo anatoka kwenye kiwango cha imani yake. Kristo ni imani. Kuna kiwango cha imani ya Kristo. Kuna imani inayokuwa na kuna imani ambayo haikui, bali sisi ndo tunakuwa katika hiyo imani. Imani ambayo sisi tunakuwa katika hiyo inaitwa imani ya Kristo. Yuda 1 mstari wa 20 anasema huku mkiomba katika Roho mkijijenga juu ya imani yenu, sio mkijenga imani, mkijijenga, building yourselves on the most holy faith, juu ya imani yenu iliyo takatifu sana. Anasema mwendo nimeumaliza, vita nimepiga vizuri vya imani, imani nimeilinda. That faith ndo tunayozungumzia. You must understand it. Usipoelewa hiyo imani, roho zidanganyazo zitakuja, watu watajitenga na imani wakisikiliza mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo kuna watu wanachojifunza hakijengi imani ya Kristo ndani yao, wanajengewa tu hofu na mavifungo na kuamini matakataka. Vitu unavyoviamini havina ukweli ya neno. Tuko pamoja? Sasa unasikia mtu anasema kwa kweli, yani nimejifunza neno nikajua jinsi ambavyo mimi sifai kabisa mbele za Mungu. Wewe hujajifunza neno. Ukijifunza neno utajijua wewe ni nani katika Kristo. Yeah, unajua mtu anafikiri ni sifa eh? Nimejifunza nikagundua jinsi ambavyo sifai kabisa mbele za Mungu. Kwa hiyo anaishi kujihukumu. Yaani hata nikienda mbele za Mungu naanza na toba. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya maombi, anza na kutubu. Na kuna watu wanafikiri ni kanuni za kiroho hizo. Mpendwa, kabla ya chochote lazima uanze kutubu. Umejifunza wapi hivyo vitu? Sasa kuna mtu hapo ndo nimemchanganya. Yaani anasema sasa hapana. Kule mpaka kwenye Illuminati nimekuelewa, hapo sikuelewi. Utanisaidia kuelewesha, sawa? Naomba nisihubiri. Yesu alisema mtu mwenye kondoo 100 akipotea mmoja, atawaacha wale 99 wasio na haja ya kutubu, amfuate yule mmoja mwenye haja ya kutubu, maana ni afadhali ni furaha mbinguni kwa malaika mwenye dhambi mmoja atubue. Okay, kuna neno ametumia, amesema hivi, ni bora waache 99 ambao hawana haja ya kutubu. Kumbe kuna level ya kutokuwa na haja ya kutubu, si unaelewa? Alafu kuna ambao wanahitaji kutubu. Kutubu ni nini? Ni kuchange mind, toba. Kuna kutubu. Kutubu, neno kutubu inategemea unalitumiaje. Kwa mfano hata mimi naweza nikatubu mambo mengi. Kutubu ni kugeuka, is to change mind. Lakini kama unaongelea toba ya kutoka kwenye dhambi na kumwamini Kristo, maana yake you have turned to Christ. Umegeuzia kisogo dhambi, umemgeuzia Kristo. Kwa hiyo lazima utueleze lini tena uligeuza uso wako ukageuzia dhambi. Watu wanafikiri we are justified by our prayers. We are justified by faith, not by our prayers. Kwa imani tuko pamoja. Sijui kama umeelewa hapo. Haya, namba ngapi? Namba 5. These dimensions of Christ. Namba 5, is the image of Christ. Now, the image of Christ, tunazungumzia his likeness, the countenance. Maana yake we look like him. We understand the image. What is the image? It is the knowledge of him. Ni ufahamu, ni maarifa ya Mungu. Ni kumjua Mungu. Tuko pamoja? Yes. Tunafanana na mfano wake na sura yake. Lakini namba 6 ni nature of Christ. The nature, asili. Unamuelewa Kristo. Hapo ndo unajua aha, Kristo ni wa mbinguni. Adamu wa kwanza alikuwa ni wa udongo, Adamu wa pili ni kutoka mbinguni. Kwa hiyo mimi ni wa Adamu wa pili, mimi ni wa mbinguni, mimi asili yangu ni mbinguni, mimi ni wenyeji wangu ni unajua Kiswahili kinasema wenyeji. Sijui kama tumetafsiri Kiswahili kwenye kamusi vizuri uelewe maana ya wenyeji. Kwa Kiingereza anasema our citizenship, uraia wetu. Kwa hiyo wewe ni raia wa mbinguni. Wewe sio raia wa duniani, wewe ni raia wa mbinguni. Na uraia wako ni kwa sababu umezaliwa katika Kristo Yesu. You are a citizen by birth.
Amen.
Umezaliwa katika Kristo. Unaielewa asili ya Kristo. Lazima uelewe. Kwenye kuelewa asili ya Kristo, uijue asili yake ndo aliyokupa wewe. Kwa hiyo unaelewa asili ya Kristo. Namba 7 ni character of Christ. That's one is very big. That's the dimension of Christ. The character. Na hapo kwenye character tunaongelea kitu kinaitwa, andika kabisa hii, fruit of the Spirit, tunda la Roho. Kristo anasamehe. Unajua Yesu akusamehe kwamba ile tu naona unasamehe. Niliwafundisha watu siri ya ajabu sana. Kila mtu aliyoko hapa naamini una kiwango chako unaweza ukasamehe. Lakini kuna watu ili wasamehe wanahitaji wapewe muda. Yaani mtu sasa ana maumivu, sasa hiyo mnamwambia shikaneni mikono mpatane, atawang'ata. Anasema niacheni kwanza nitulie, kichaa changu kishuke, mmenipandisha mashetani. Kwa mfano mtu amekuumiza, yani amekutendea jambo baya, sasa sijui ni lipi, wewe ndio unalijua. Unalijua, tafakari tu mwenyewe hata mahusiano ulivyoumizwa. Alafu yani saa hiyo amekuumiza, afu saa hiyo hiyo anakuambia basi nisamehe. Na najua kuna ile ya kidini unasema mimi nilishasamehe, ila uko ndani umevimba unataka kupasuka. Nikagundua ni ngumu kusamehe wakati wa maumivu. Ni ngumu kusamehe wakati wa, inabidi mtu atasubiri maumivu yapoe. Nao angalia Yesu wetu alivyo ajabu. Alisamehe akiwa kwenye maumivu, yuko msalabani. Angewalani, alafu anasema Baba, yani Yesu anatuambia kabisa kwa stage hii ngoja niongee na Baba awasamehe, kwa sababu mnastahili adhabu. Mmemsulubisha mwana wa Adamu. Akasema Baba wasamehe, maana hajui watendalo. Unajua watu hawaelewi. Kuombewa msamaha, kutangaziwa msamaha na mtu akiwa kwenye maumivu sio rahisi. Lakini Yesu anasema Father forgive them. He was in pain and yet he declared forgiveness. That is his character. Maana yake nini sasa? Nisikilize mlokole. Wewe nao unapaswa usamehe hata katika maumivu. Tuko pamoja? Hata katika usije ukasema mtumishi wa Yesu sema huwezi kusamehe kwa maumivu. Niache, nilikuwa naendelea. Tabia ya Kristo sasa. Unaanza kukua kwenye upendo. Unakuwa na lile pendo la Kristo, na linapokuwa, moja ya kitu unajua kitakuwa ni pamoja na mission yake. Na wewe unawiwa kuwavuna watu kwa Yesu, unawiwa kumhubiri, umejifunza Kristo. Tuko pamoja? And that nimetaja tu kwa ufupi, lakini kuna dimension ya kujifunza the glory of Christ. Anasema utukufu ulionipa nimewapa, kiwango cha utukufu uelewe. Na kiwango cha utukufu hapo ndo tunazungumzia presence. Kiwango cha utukufu hapo ndo tunazungumzia being, tumekatishwa pamoja naye, tumekuwa exalted, tumekuwa glorified. Kwa hiyo there is the dimension of glory, the dimension of righteousness of Christ. You walk. Hapa ndo unafika mahali sasa mambo ya kumsumbua sumbua Mungu yanaisha. Yaani yanaisha kabisa. Inakuwa ni ile yote ninayofanya ni Baba anafanya ndani yangu. Tuko pamoja? Yaani badala ya kufika Baba Mungu, huyu mgonjwa kitandani, nihurumie. Yaani sikiliza, hicho ni kiwango, is a dimension. Kwamba wewe utakapomhurumia mtu ndio Mungu amemhurumia. Yaani utakavyosikia katusemante setae. Kuna binti mmoja alikuja kanisani kwenye wanunuani, kabinti karembo, ila akakaniambia, nilipoangalia nikaona huzuni usoni.
Nikamwambia unataka Mungu akufanyie nini wewe? Mbona nikikuangalia nasikia huzuni? Akaniambia baba, mpaka umri huu nilipofika hapa nakojoa kitandani, na mpaka kuna mwanaume ameleta mpaka mahari nyumbani, anajiuliza ataanzaje kukojolea kwenye kitanda huko sasa. Ni kwa mara ya kwanza nimemwangalia hivi, ni kwenye one on one, nikaona machozi yanatoka. Nikamwambia sasa nisikilize, shetani ni mpumbavu, kuanzia leo umepona. Kuanzia siku hiyo
Amen.
ameshaolewa sasa hivi ni mke wa mtu, amefunga ndoa mwaka huu.
Amen.
Si mwaka huu, mwaka jana mwishoni, mwaka huu ni mke wa mtu. Nilisikia tu huzuni ndani, lakini nilivyohuzunika mimi, sio huzuni ya kibinadamu ile. Nilisikia, ndio maana huzuni yangu haikusema pole pole, nitakuwa na kufariji. Kuna binti moja, mtumishi mmoja, nilipitia magumu, mtumishi akaniambia atakuja chumbani kwangu kunifariji. Hey! Hey! Abia bye. Kaka. Pole. Kuna huruma ya kimungu inaitwa mercy. Sio, not just pity, it's a mercy. You know what is mercy? Ni rehemu mwana wa Daudi. Alafu nataka nini? Nataka kuona upate kuona. Hiyo ni huruma, huruma ambayo hauruhusiwi kuendelea kuwa kipofu. Wewe unaweza ukaenda hospitali ukatembea wodini mpaka ICU ukawahurumia watu alafu ukawacha wanaumwa. Alafu kuna wengine tukiwahurumia tunasema no, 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 no. Hauwezi kuendelea kukaa kwenye mashine, amka. Hiyo ndio character ya Jesus. Unamtaka Yesu, kuna hiyo ni tabia yake. Anahurumia watu. Ndio maana nakwambia kuna kiwango kijaa kwenye tabia ya Yesu. My friend, huwezi kurelax watu wanatenda dhambi, wanaishi maisha ya dhambi, unawaangalia tu. Hushuhudia hata marafiki zako chuoni. Yaani wewe ni mchawi nini?
Eh.
Yaani wewe unaridhika, yaani unaridhika kwamba umeokoka peke yako. You are not shining the light. You are the light of the world, not the light of yourself. Not the light of yourself, of the world. Kuna mtu mmoja anasikiliza?
Yes.
Yaani maana yake umepewa kuangaza hiyo nuru. Unatakiwa ufikie kiwango cha machozi. Unaweza ukafunga hata siku 3, sio unaombea sijui masomo, naombea mahusiano, unafunga, naomba kwa ajili ya Dorini, naomba kwa ajili ya Esther, naomba kwa ajili ya Joshua, ninaomba kwa ajili yao wageuke wamwamini Kristo. Halafu sio tu unaomba, unaenda unahubiria, unaongea nao. Siwezi kukumbuka ni mara ngapi nimewahi kufunga kwa ajili ya watu. I just fast for them. Funga 3 kavu 7, unafunga ili niende nikaongee naye. Ninafunga naomba, afu naenda kuzungumza naye. Alafu watu wanashangaa. Kuna ndugu mmoja shuleni alikuwa anavuta bangi. Anavuta bangi, ni mkorofi. Alafu nikampiga injili. Nikafunga kwa ajili yake. Mungu ni wa ajabu. Nikampiga injili akawa amenielewa, lakini akakataa kuokoka. Ile yani kwa kumaanisha alikuja kabisa sema nakubali kuokoka, ila hakuwa ameokoka. Alifanya tu ya kunitia moyo. Nikafunga na kuomba kwa ajili yake more than 7 days. Mtu mmoja tu, mmoja, I fasted for him. Siku moja alikuwa anavuta bangi, anatoroka shule, akai shule. Akatoroka shule kipindi tuko level day school. Akatoroka, alipotoroka shule, uwanja tunaopita akienda nyumbani, akakuta mkutano wa injili, akaokoka. Akalia, akaja kwangu analia. Yeah, kuokoka sio lazima nimhubirie mimi.
Yes.
Ndio maana hata unapofunga kwa ajili ya ndugu zako, unaweza ukashangaa ndugu yako anakupigia halo, aisee kuna mkutano wa injili umekuja huku nimeokoka. Sasa wewe kichwa chako kinakwambia ni lazima wakuelewe wewe tu. Wanatakiwa muelewe Yesu, sio wewe.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Wanaweza wakamuelewa Yesu kupitia mhubiri mwingine wapi, lakini pray for them. Akaja analia, anambia nimeokoka. Nikamshukuru Bwana kwa ajili yake. Nilifunga na kuomba kwa ajili ya head boy wetu wa shule. Alikuwa Muislamu. Na idai roho yake aokoke. Naambia Mungu nipe. Nikawa natoka naye shule namuhubiria. Na ananicheka, ni Muislamu anakaa kwa shehe, mtoto wa shehe. Lakini ndani ya muda kama wiki 2 naongea naongea, akanifuata akaniambia, Len, niko tayari kuokoka. Namtaka Yesu. Akaokoka. Haleluya. Hasa wewe ukifungaga ni matatizo. Ukifunga, yani Mungu anaangalia una ubinafsi wewe. Na ubinafsi sio tabia ya Yesu. Yeye mwenyewe alijitoa nafsi yake kwa ajili yetu. Yaani yeye alikufa kwa ajili yetu. Hakutenda dhambi, lakini alisulubiwa kama mwenye dhambi. Hakuwa mnyang'anyi, alisulubiwa na wanyang'anyi kwa ajili yetu. Na wewe unapaswa uwe hivyo.
Umpende mtu, na upendo wa kweli ni huu. The true love, it gives light. Upendo wa kweli unaangazia nuru. Kwa nini? Biblia inasema hivi, mtu amchukie ndugu yake anatembea gizani. Na yeye anayemsema Mungu, anasema anampenda Mungu, ni muongo. Yumo gizani hata sasa. Kwa nini? You can't love without walking in the light. Loving is walking in the light. So, and you can't walk in the light if you don't have the love of God. Kasome kwenye waraka wa kwanza Yohana kwanza sura ya 4, soma sura zote zile. Anasema yeye anayenenda wapi? Anasema anampenda Mungu, anamchukia ndugu yake, yumo gizani, anaenenda gizani bado. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na upendo unatembea nuruni.
Yes.
Lazima ifike wakati unaomba. Na sasa usiombe tu kwamba Mungu nipe mtu mmoja, mwambie Mungu nipe mamia na maelfu. Kuanzia mtu mmoja sana kuomba. Hata kwenye kanisa, kwenye huduma hivi. Ga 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 ma. Kuna upinzani rohoni. Hivi unajua kuzimu wanaweza wakalala mtu akiwa anaishi kwenye dhambi. Si tayari ni wa kwao? Unaelewa? Ila ukicharuka umeanza mambo ya wokovu, sijui unaomba, wanakuletea habari za kujazwa roho, kunena kwa lugha. We! Ndio vita inainuka, nakwambia. Yaani wengine unaweza ukashangaa tu mwingine anapiga simu, nimepigiwa simu, niende Bukoba, nimepigiwa simu niende, kwa hiyo sitakuwa na nyie lakini nitakuwa na nyie kiroho. Wapi? Utakuwa na sisi kiroho. Unaweza ukaandika notes ukiwa kiroho, utuambie ulichoandika. Kuwa makini. Kuna wakati adui anatengeneza hila, anakuvuruga, maana anajua tayari mtu anakamata moto. Hivi wewe nisikilize mtakatifu. Yesu amekuja kuishi duniani for 30 good years, 30 good years, miaka 30. Miaka 30. Kisa cha shetani kumuinda ni alipozaliwa. Aliposhindwa miaka 30. Hatuoni mahali shetani amemtafuta. Alipoongozwa na Roho siku 40 ambazo atashuka na nguvu za Roho, halafu aseme Roho wa Bwana juu yangu, Bwana amenitia mafuta. Mjaribu akamjia. Whenever you are about to shine the light, the devil comes. Ndio maana unatakiwa ujue kuna wakati unaona mashambulizi, yani unasikia, yani unaona unarudi nyuma kiroho kabisa. Yani ujue hapo ni at the edge of breakthrough, ni kwenye ukingo wa upenyo. Na ukiwa mpumbavu unaanguka, na ukianguka unarehemiwa, na ukirehemiwa utaanza moja. Tuko pamoja?
Amen.
Yani unajua, ngoja nikwambie, si hiyo taa iko hapo. Hii taa naamua kuiwekea uwezo kwamba hata ikianguka haipasuki, imepewa rehema, kuna msamaha kwa Mungu, sawa? Lakini ukweli ikianguka haimaanishi itawaka hapa hapa, inabidi tuokote kuanzia chini tuirudishe juu. Kuna watu, yani binti ulishawahi kufungaga mpaka tatu kavu saba kavu, unaenda kumvulia nguo mwanaume, yani maana yake zile tatu kavu zote saba kavu umezimalizia hapo kwenye geto la kitanda cha 2 kwa 4, umezimalizia hapo zote, tatu kavu saba ngapi, fungu siku 40, kusoma kitabu cha mambo, yani zote umetukanisha jina la Bwana kama Mfilisti asiyetahiriwa Goliathi. Umemaliza hapo. Kwa hiyo ukija, sikuhukumu, Mungu ni wa upendo Bwana, anasamehe. Haleluya.
Amen.
Lakini utaanzia moja. Kwenye shule ya Mungu hakuna kuruka darasa, ni lazima usome kila darasa. In the school of God there is no way you can be promoted or skip a class. You must take every course. Ulifeli pale utarudishwa mpaka siku unafaulu, unatoboa hapo. Yaani hujatoboa kwa habari ya tamaa ya mwili, utaishia hapo. Yaani mpaka utoboe, umevuka ng'ambo, ndio unasema sasa karibu darasa lingine. Tuko pamoja? Huwezi kuingia kwenye level nyingine kama level ya uliopo sasa hivi hujaishinda. Naomba unielewe katika jina la Yesu. Muda umeisha. Tumesoma andiko gani la mwisho? Kuna mambo ya msingi nilikuwa nasema mnisikilize hapa. Mlitega sikio vizuri mnielewe. Nimeongea usijaongea mnisaidie. Bado msisitizo wa muhimu. Nazungumza kuhusu, nimetaja dimensions hata za glory na nini, lakini ninataka nisisitize kwenye impact yetu ya dunia, kuwa na global, kuwa impact generations. Nikasema mfano wa injili tunayohubiri ya Kristo, haya ndio masomo yanayoathiri vizazi. Hapo nimerudishwa na Roho Mtakatifu vizuri. Kwa mfano, nataka ujiulize, injili yote unayosikia inahubiriwa, hata kama unaona inakufurahisha na kuentertain, kwamba mnaenda ibadani masaa matatu mnasikiza ushuhuda mtu alienda kuzimu, sawa, inakufurahisha. Nataka ujiulize maswali. Hiyo injili mitume wangehubiri, wewe ungehubiri leo? Imagine kitabu cha waraka wa kwanza wa, nimemwona malaika wangu amepita.
Kabisa. My God. Mpaka nimetetemeka. My Jesus. Shando mento robo sante ledeba. Jesus. Inua mikono yako juu. Thank you Jesus. Mosantele busapai. Mandeli kobradus kapela mantas. Di mama mosateredebos. Mandeli kabesi kapora dus. Shandele konteli kantolodia. Boli kamendi gasota peradas. Sande kebadusa kaprada badash. Le kapaso toprande zetea. Zile conte liga brasco teleba. The glory and the light of the Lord is shining upon everyone in this place.
Amen.
In the mighty name of Jesus.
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 Amen.
Soya masaya bayados. Mandeliko bradobas. In Jesus' mighty name. Palo mandeliko brado Caesar. Daba sataya. Malaika waguse hao watu. Gusa hao watu, gusa hao watu, gusa hao watu. Gusa hao watu. Touch them with that power and glory. Gusa hao watu, gusa hao watu, gusa hao watu. Gusa hao watu. Gusa hao watu. Let be the touch, the angelic ministration. The angelic ministration in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kuna kitu kinaondolewa. Angels of God are working here, are working here. Zai Zakabesh. Zai Zakabesh. Mande kotala perato setai. Rema katalida estebai. Zande lekediba, vifungo vinaondoka. Hey!